Walisema mafahali wawili hawajawahi kukaa zizi moja na wakiwa mazizi tofauti, basi unaweza kufahamu kwamba huyu ni fahari au huyu ndo dume wa zizi, si ndivyo bana? Of course kwenye miaka miwili mitatu nyuma hivi ilitokea purukushani nzito sana baada ya klabu ya Simba kuamua kuuza hisa kwa mwekezaji Mo Dewji, lakini baada ya kukamilika dili hilo, basi tumeona klabu ya Simba ikiwa na mafanikio makubwa sana na Mo Dewji katumia fedha zake kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inasonga mbele kwa kusajili wachezaji ambao wana vigezo na procedure za hali ya juu, na tumeona soon Yanga ndani ya mwaka huu ameingia pia nao mkataba na GSM, na ilitokea purukushani kidogo hapa kati, lakini this time around GSM walirudi ukingoni na kuamua kufanya kazi tena na klabu ya soka ya Yanga ili kuweza kupeleka mbali, na wameazimia makubwa sana ikiwemo kumtaka pia kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba. Of course hilo linasababisha Mo Dewji naye asikae kimya. Bana, bilionea wa Simba Mo Dewji Mo ameanza kufuru mpya na safari ameanza na jaribio la matajiri wa Yanga ya GSM waliomtengea mamilioni kiungo wake Hassan Dilunga ili kuhakikisha anatua Jangwani. GSM hivi karibuni imeelezwa kuwepo kwenye mipango ya kumpeleka kiungo huyo Jangwani kwa dau la shilingi milioni 80 alizowekewa mezani. Kiungo huyo Dilunga ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Wengine ni Mzamiru Yasini, Sharif Eldin Shiboub, Yusuf Mlipili, Pascal Wawa na Deo Kanda ambaye naye yupo kwenye mpango wa usajiliwa na klabu ya Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetoka ni kwamba ndani ya kamati utendaji wa timu hiyo, mwekezaji wa klabu hiyo ambaye ni bilionea Mo hatakubali kumwachia mchezaji yeyote muhimu na tegemeo kwa Simba msimu huu. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa tayari bilionea huyo ameanza kufanya mazungumzo na wachezaji wote ambao wamemaliza mikataba, huku akiwaahidi kuwapa dau zito kila mmoja lile analolitaka ili mastaa hao wasiende kwenye klabu ya soka ya Yanga. Aliongeza kuwa bilionea huyo amepanga kuwabakisha kutokana na wachezaji hao wote kuwepo kwenye mapendekezo ya ripoti ya kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck aliyoikabidhi kwenye kamati ya usajili ya timu hiyo. Mo amesema hatakubali kumwacha Dilunga aende Yanga kwa sababu tayari amepata taarifa za yeye kuwania huko ikiwatumia GSM kufanya usajili wao. Hivyo amepanga kuanza kutumia fedha zake pia kuhakikisha kwamba hamna mchezaji yote wa klabu ya soka ya Simba anatua Yanga kati ya wote ambao mkataba wao unamalizika mwishoni mwa msimu huu na ambao sana watajwa kuitwa na klabu ya Yanga ikiwemo Deo Kanda pamoja na Hassan Dilunga DH kwa ikiwa shilingi milioni 80 mezani. Of course mimi ni mwanamchezo wako ili 7 Instagram 7 official TZ, tukutane pale kiburudani zaidi.